Hello guys, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Habari za weekend, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Unaweza ukaniita Madam T. Napenda sana kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Na siku ya leo tutazungumzia swala zima la night dress. Kwa hiyo natumaini kwamba night dress jamani ni vazi ambalo tunalivaga wakati wa usiku. Kwa hiyo vazi hili bado lipo kwenye mishono. Kwa hiyo tutaweza kujionea mishono hiyo ya night dress ikiwa na muonekano tofauti tofauti. Lakini pia tusisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia kama kuna aina yote ya mshono utakaokuwa umeupenda, basi tafadhali weka comment yako hapo chini. Na kwa wale wageni, tafadhali naomba bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Na siku ya leo vipenzi vyangu, tutazungumza swala zima la night dress, japokuwa tutakuwa na mavazi mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo sijaweka night dress peke yake, lakini kutakuwa na mishono mingine ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Lakini pia una ndani ya TZ Fashion unaweza ukatoa maoni yako, ushauri wako, unaweza ukazungumza chochote kuhusiana na masuala zima la fashion. Unataka kitu gani? Unataka TZ Fashion tufanye nini ili uweze kuenjoy? Basi tafadhali weka comment yako hapo yenye maneno yoyote yale. Unaweza kuandika Madam T, natamani kupata mishono ya abaya, natamani nipate mishono ya gubeli, nataka mishono ya aina zozote za mishono ambazo zitakazokuwa unazitaka, basi tafadhali weka comment yako hapo ili twende pamoja. Kama sisi jamani, TZ Fashion hatupoi, hatuboi na hatujawahi kufeli na hatutafeli kwenye masuala zima la fashion. Tunakuwekea hapa mitindo mizuri ya nguo ambayo inatoka na kupendwa. Sasa nataka tu discuss mishono hii kwa pamoja na tuone mishono ambayo imeweza kutoka. Mishono hii ni mishono ya vitambaa na vitambaa hivi ni original kabisa, ni vizuri na vikiwa vina muonekano vizuri, lakini nitaeleza nguo moja na ikiwa na muonekano mara mbili. Kwa hiyo baki na mimi ili uweze kujua na nataka kuelezea kitu cha aina gani. Na hapa nataka tuzungumze swala nzima la night dress kama nilivyoambia. Tukianzia night dress hiyo hapo jamani, so sweet jamani, ni nzuri na muonekano wake ni mzuri kutoka juu mpaka chini, na muonekano wake jamani so sweet jamani, ni mzuri. Tukienda na hiyo hapo, night dress ni moja nzuri sana. Bado tunaendelea night dress zetu, kuna aina hiyo hapo. Lakini pia tusisahau rangi vipenzi vyangu, kuna rangi ya nyeusi na pia kuna rangi nyingine, rangi tofauti tofauti, zikiwa hizi zinakuwa full set jamani. Kama hapo tunaona yani ni full set, ni nzuri zikiwa zina muonekano mzuri. Kwa hiyo zinakuwa full set zote moja mpaka tatu, zinakuwa piece tatu kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Muonekano wake ni mzuri kabisa. Yani hizi night dress jamani ni nzuri. Na kama unataka kujua bei yake, just comment hapo niambie, basi moja kwa moja nitakwambia bei yake ya hizi night dress ambazo nimeweza kukuandalia hapa. Lakini night dress bado zinapatikana ndani ya TZ Fashion. Lakini kwa wale a big surprise kwa wale ambao wanataka kudesign night dress, nitawaelekeza hapa. Kwanza night dress kitambaa chake lazima kiwe cha mpira kama wewe ndio unataka kuwa uwe unatengeneza night dress, kama ni designer lakini unataka udesign night dress. Night dress kitambaa chake kinakuwa kina mpira then kinakuwa kinawaka. Tafuta vile vitambaa ambavyo viko original. Kuna vile vitambaa ambavyo viko original. Tafute mpira ambao una siku mbili siku tatu then unakuwa yani unaachia au unakuwa unavutika, unaenda unarudi chini. Tafuta ule ambao original. Then kile kitambaa tafuta bra yoyote, alafu ile bra unaweza ukaichora. Nataka nikuonyeshe jinsi ya kuweza kudesign. Unaichora ile bra kwenye kile kitambaa chako, then baada ya kuchora ile bra yako unachora vyote, yani ikiwa imetimia. Then unatafuta vile vitu ambavyo viko vinakuaga vinakuwa kama sponge. Unaweza ukashona vitambaa vikawa ni viwili, kitambaa kimoja, lakini hakikisha kwamba ile sponge inakuwa iko ndani, au unaweza usiweke sponge. Then chini unaweza ukadesign hiyo pens, sawa, ukatafuta pens ukadesign, au fanya kitu kimoja ili kuweza kupata a big, yani uweze kupata nzuri kabisa. Unaingia hasara.
Unanunua night dress moja ambayo utakuwa unahitaji hiyo kuidesign. Then unakuwa unaikunja, ukishaikunja unaichora katika kile kitambaa chako ambacho unataka kudesign hizo night dress. Unachora, baada ya kuchora unashona, inakuwa ni nzuri sana. Hapa sasa nataka nizungumze kuhusiana na hizi t-shirt jamani. Hizi ni muonekano mpya, zinakuwa ni car wash. Ndani unaweza ukavaa na singlet, unaweza kuvaa na bodysuit au unaweza kuachia hivyo hivyo, ni wewe mwenyewe. Hizi ni mpya jamani, zimetoka vipenzi vyangu, yaani ndio kwanza ziko za moto. Kwa wale ambao wanataka hizo blouse ni nzuri, unaweza kuvalia na jeans, kwa sababu hata material yake ukiangalia kama ni mfano ni mithili ya uzi. Uzi jamani tunaujua, mithili ya uzi ni nzuri sana. Unakuta vifungo kama hapo, yaani ni nzuri, ziko zina muonekano mzuri sana. Natumaini hizo t-shirt ni nzuri sana. Sasa hapa tunaendelea na mishono yetu ya ile ambayo nilikuambia kwamba mishono ya night dress. Kwa hiyo baada ya hapa unashona, unashona then unaangalia. Hapa unatafuta lesi, unaweka, inakuwa ni nzuri moja, unaweza ukaingiza income yoyote. Kwa hiyo ubunifu jamani upo sehemu tofauti tofauti. Sio lazima tu ushone mishono ya wedding, sio lazima ushone mishono ya vitambaa au vitenge. Unaweza ukatengeneza bra, unaweza ukatengeneza night dress, unaweza ukatengeneza chochote kile ambacho unahisi kwako ni kizuri kwa wale madesigner. Lakini kwa wale ambao tunaendelea kuangalia mishono mizuri, basi that is the best. Na hivi ni vitambaa vipya ambavyo vimeweza kutoka, na natumaini katika swala zima la night dress umeweza kuenjoy kuona mishono mizuri ya night dress ambayo sasa hivi imetoka, na mishono hiyo ya night dress ni mizuri na ya kuvutia jamani. Usije ukasema kuna nguo special. Nguo zote zinashonwa, kwa sababu hata kama ni special wanatengeneza, wanashona, ni vitambaa vinapatikana then wanatengeneza. Hakuna nguo special jamani, vipenzi vyangu, msije mkafikiri kama kuna nguo special. Hapana, ni vile ambavyo utakavyokuwa unaidesign lazima itakuwa ni special. Kwa hiyo mishono yote inadisainiwa na madesigner. Kofia, sijui unataka mshono wa gubeli, nataka mshono wa jeje, sijui ni bwanga, yote mpendo wangu inadisainiwa na inadisainiwa na watu. Sio kwamba unafikiria ni mashine, lakini watu ndio ambao wanafanya hiyo, wanasababisha mpaka kutokea kwa hiyo nguo. Kwa hiyo TZ Fashion tunaelekeza hivyo vitu. Kama hauja subscribe, subscribe sasa hivi. Usipitwe na video za TZ Fashion. Utakuwa unapitwa na mambo mengi sana, maana hatujuagi kupoa. Kitu kizuri tunakileta, kitu kibaya tunatia ndani ya dustbin, hatuleti. Lakini TZ Fashion mambo yetu yako moto. Mishono ya watoto, mishono ya wakubwa tunaweka hapa. Unapata somo ndani ya TZ Fashion kuhusiana na mitindo mizuri, kuhusiana na ubunifu wa mavazi, kuhusiana na mambo mbalimbali ya kuhusu fashion. Kwa hiyo mpaka huko ndani ya TZ Fashion inamaanisha kwamba unahitaji mishono mizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza na muwe na wakati mwema.